Mjomba bwana harusi nimekuja. Niambie bwana harusi.
Okay. E bwana, I'm so happy kuweza kuwa nanyi tena. It's another new day ndani ya Kasi Media, na ndani ya Kasi Media kuna Kasi Trending Stories ambayo kila siku inasogezwa na kuletwa kwenu nami Alin German, you can call me German, the Lioness Voice, the only one unique with a good voice and talented voice. It's me, German, the Lioness Voice. Okay, bwana, siku ya leo ndani ya Kasi Trending Stories na story kuhusiana na post ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuiposti akaandika "Set the date 11th April 2022 Hyatt Regency Hotel level 8." E bwana, na ikumbuke kwamba tarehe hii ambayo ameweza kuiposti Diamond na caption ambapo inasema hivi: panapo majaliwa inshallah tarehe 11 mwezi wa 4 2022 Hyatt Regency ni tarehe ambayo watu wengi wamekuwa waki repost kwa namna fulani, yani umeona. Kwa mfano Babu Tale aliweza kushare kwenye Insta story yake video akiwa ameposti anaongea bwana baba harusi sijui nini, hongera sana, nafurahi kijana wangu anaenda kuoa nini na nini. Umeona tarehe 11 itakuwa balaa sana. Umeona kuna wengine wanakuwa na blaze out kwenye hiyo tarehe 11. Kwa bwana, hiyo tarehe 11 either inaweza ikawa ni utambulisho wa album. Bwana, ikumbuke kwamba tulishawahi kubeba beba hivi hivi tukaambia oh, the relationship Diamond na Zuchu. Kwa hiyo tarehe fulani itakuwa ni siku ya Zuchu na Diamond kuvalishana pete, kumbe hakuna kitu. Umeona, ilikuwa ni siku ya kutambulisha jambo. Umeona? And now sasa hivi tuko kwenye story kwamba Diamond wameanza kwamba Diamond anaoa. Then tukasema Kila tukifanya interview na watu wanasema hapana. Kila mimi nikijaribu sasa kutupa makombola yangu kujiuliza what is going on kwenye EF, lakini napata majibu, yani mtu anakuwa hana uhakika wa hilo jambo. Sasa leo kwenye page ya Diamond ameweza kupost out tarehe hii, na pia kwenye page ya Babu Tale ameweza kurepost kwa caption ya maneno tofauti, yani kurepost ka video, yani akiwa ame record video huku akiwa anaongea na Diamond kwa gym anapiga mazoezi hivi, umeona? Kwa anamwambia sijui baba harusi sijui nini. Kwa jamani, hii tarehe 11 ni ujio wa albamu yake ya Diamond Platnumz au kuna jambo ambao wanalitenda? Maana huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hebu basi, au ni kweli Diamond anaenda kuoa? Kwa sababu caption ya Mama Dangote aliweza kumbless na kumwambia mwanae amepata jiko, atulie aoe. Ukienda kwenye caption ya Mose Iyobo pia aliweza kumbless mwana, akamwambia kaka bosi, umepata jiko, tena sio lile jiko tuliozoea nini la kutumia, yani lile jiko la kutumika na watu wengi, umeona. Ukija tena Babu Tale naye anatoa bless, kijana furahi kijana wake kuoa, umeona. Ukienda kwa Romy Jons ambaye ni kaka yake pia anatoa bless, umeona. Ukienda kwenye interview za watu kina Juma Lokole anakuambia sijui jamani jamani jamani. Okay, let me say this clear kwamba Diamond ameweza kuposti hii post ambayo inatambulisha tarehe 11 mwezi wa April mwaka huu kwamba ana jambo lake Hyatt Regency. Kuna nini? What is going on? Hatujui, lakini nikwambie tu Kasi Media tunaenda kukuletea full detailed stories. Bado machawa wangu they are doing something, umeona? Wanatupa lenzi, tunasema kama nani Malkia nani vile kwenye Kirikou Mchawi Karaba? Okay, wanatupa lenzi zao kujua what is going on, na nikwambie kwamba every story ambayo itapatikana siku hiyo katika tarehe hiyo, basi us Kasi Media, ndani ya Kasi Media Trending Stories tutakuwa the first one kukuletea the exclusive story kuhusiana na kitu ambacho kinaenda kuhappen siku hiyo ya tarehe 11. Mimi niseme tu thank you for being with us from the beginning until sasa hivi end. Na hii ni Kasi Trending Stories inaoletwa na kusogezwa kwenu nami Alin German, you can call me German, the Lioness Voice. Remember, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Tupa comment za kibaba and I'll be there the first one kucomment back katika comment ulioiweka. Set the date and I'll be the first one to give you the story about in a trend every day. I love you all.